Unajua kwamba mfugo unaokubalika ni ng'ombe, lakini kuku nilikuwa namuona kama ni wa hali ya chini sana.
Mradi wa kuwasaidia wafugaji na wakulima ulianza mwaka 2012. Lengo kubwa ni kuwezesha familia nyingi kuboresha afya na kipato. Toka mradi umeanza, familia duni zimekuwa zikiwezeshwa na kupewa wanyama wa aina mbalimbali kama ng'ombe na mbuzi wa maziwa, nguruwe na kuku asilia.
Na kikundi hiki kilipokea mitetea 20 toka Heifer na majogoo matatu.
Shirika la Heifer International Tanzania ndio wanaowezesha mradi huu na ulianzisha mashamba darasa ya kuku na kuunda timu ya wawezeshaji watakaosaidia kueneza elimu vijijini.
Tumeenda kuchukua mafunzo ili tuyalete katika vikundi vyetu ili tupate mradi endelevu. Nafikiri kwa hivi sasa tutazingatia, tutayaleta kwenye kikundi, tutazingatia chanjo jinsi gani zinatakiwa ziwe, tumesomeshwa, tumefundishwa.
Miradi hii imewezesha kutoa ajira vijijini na kupunguza uhamiaji mijini. Familia nyingi zimeweza kuboresha nyumba zao na hata kujenga za kisasa, kulipia watoto ada za shule, kulipia gharama za huduma za afya na hata mahitaji mengine muhimu ya kifamilia.
Tulikuwa tunakula mlo mmoja pengine milo miwili kwa siku, lakini sasa hivi tunakula mpaka milo mitatu na kuendelea.
Lakini kwenye mafanikio pia kuna changamoto.
Wataalamu kwa ajili ya kutibu mifugo hii. Sasa nayo hiyo unaweza kuona wataalamu wetu aidha pengine wachache au wanakuwa mbali, kwa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa.
Pamoja na kwamba anakuwa amepata elimu ya madawa dhidi ya ugonjwa fulani ama chanjo dhidi ya ugonjwa fulani, lakini tuna changamoto kwa mazingira yetu, upatikanaji wa madawa.
Heifer ina ushirikiano mkubwa na serikali, ikiwa wote wana malengo ya kuhakikisha uchumi wa mwananchi unakuwa kwa kupitia fursa zinazowazunguka.
Kupitia mradi huu wa Heifer International tumeweza kuona malengo ya shirika ya kumaliza njaa duniani pamoja na umaskini yakifanikiwa kwa hali kubwa, kwa kiwango kikubwa. Kwani tukitembea eneo la mradi, ukilinganisha kabla mradi haujaanza na sasa, tunaona hali za wananchi kwa kweli zimebadilika kiuchumi.